Brothers Academy kama ambavyo tumekuwa tukiongea tunapopata nafasi na vile ambavyo tuliongea jana, ni shule ambayo inajishughulisha na utoaji elimu kupitia njia huria na masafa. Katika nchi ya Tanzania tunayo mifumo mbalimbali ya elimu na miongoni mwa mifumo hiyo ni pamoja na kuwepo kwa mfumo rasmi kwa maana ya formal education system na non formal. Non formal tofauti, unaposema non formal ni tofauti na kusema informal. Yes, kwa hiyo non formal ni mfumo usiokuwa rasmi ambao hutolewa na serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima. Serikali imeweka taasisi mbalimbali na kila taasisi imekuwa na kitu inachokisimamia. Kwa maana Wizara ya Elimu, lakini ina mambo ya VETA, ina NECTA, ina NACTE, ina TCU, ina taasisi ya elimu ya watu wazima.
Ndio.
Na kila taasisi inashughulika na mambo yake.
Ndio.
Mfano ukiongelea NECTA inashughulika na masuala ya mitihani. Ukiongea TCU inashughulika na vyuo vikuu. Ukiongea NACTE ni vyuo vya kati, si ndio? Ukiongea VETA mambo ya ufundi na kadhalika.
Ndio.
Lakini ukiongelea masuala ya taasisi ya elimu ya watu wazima, wao wanajishughulisha na elimu kupitia mfumo usiokuwa rasmi. Maana yake ni nini?
Rasmi.
Ni mfumo ambao watu wanaweza kusoma huku maisha yao yanaendelea mengine. Mtu anasoma bila kujali umri wake, bila kujali jinsi yake, ameolewa, ameoa, anafanya kazi, hafanyi kazi, ni mama nyumbani, ni kaka nyumbani, ni kibarua, ni bodaboda, ni mtu wa shughuli za aina yoyote, anaruhusiwa kusoma kupitia mfumo huo. Maana yake habanwi na masaa, habanwi na umri, habanwi na rangi yake, na yani muda wote anaweza kusoma mahala popote kwa muda wake.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo serikali imeruhusu kwa sababu inajua kuna baadhi ya watu wanashindwa au walishindwa kuendelea na masomo kwa mfumo huu uliozoeleka. Amejikuta amekuwa mtu mzima, amejikuta shughuli zimembana, amejikuta ameingia kwenye familia, lakini baadaye anashtuka kwamba mbona sikuweza kusoma, mbona nilipaswa kuwa na elimu fulani. Lakini akiangalia hawezi kuvaa uniform tena, hawezi akavaa uniform kuingia darasani, kuwa namba, kupigwa fimbo, kukimbia mchaka mchaka, hayawezi.
Ndio. Ndio.
Tayari yuko kwenye mji wake, anaheshimiwa na mume wake, anaheshimiwa na mke wake. Leo aanze kukurumiwa na mwalimu darasani na kadhalika. Sasa anawaza afanye nini? Serikali iliyajua hayo, ndio maana ikaweka taasisi ya elimu ya watu wazima ambapo watu wanaweza wakasoma wakiwa huru. Tunaposema huria ni tofauti na kusema holela.
Ndio, ndio.
Holela na huria ni tofauti. Ni huria inamaanisha flexibility, kuwa na flexible kwamba mtu anaweza kusoma asubuhi, jioni akafanya shughuli zake. Anaweza akasoma jioni, asubuhi akafanya mambo yake.
Ndio.
Anaweza akasoma hata kwa njia ya mtandao, kwa njia ya posta na kadhalika. Sasa taasisi ya elimu watu wazima yenyewe ndio ina mamlaka ya kusimamia, kuendesha na kuratibu elimu kupitia mfumo huo. Sasa yenyewe pia inatoa mandate kwa wadau wenye sifa kuweza kuanzisha na kufundisha chini ya usimamizi wa wao wenyewe, kwa maana taasisi ya elimu ya watu wazima.
Wow.
Hapo ndipo tulipopata fursa watu wa kina Brothers Academy kuingia na kupata uhalali.
Wow. Kuingia.
Nilikuwa najaribu kutoa historia, mtu anaposikiza Brothers Academy aelewe ni watu wa aina gani na wana uhalali gani kufanya haya wanayoyafanya.
Yeah. Na kwa kusema hivyo mkurugenzi, na maana sasa hii taasisi ya Brothers Academy imesajiliwa na inaendesha kwa baraka zote za kiserikali.
Tungekuwa tujasajiliwa ningepata kigugumizi cha kuongea haya, kwa sababu tunasikilizwa na watu wote, watu wa kawaida na wenye mamlaka.
Yeah. Ah, bro, kuna wauni. Wewe hujawahi kusikia msako umeendeshwa na serikali alafu wanabambwa kwamba haijasajiliwa.
Unasikia vituo vimefungiwa, kuna watu wamefutiwa mitihani, wanafanya vitu vya ubabaifu babaifu.
Wapo wahuni wanaoendesha.
Si sio wahuni. Isitoshe nayeongea ni mtafiti kwa masuala ya elimu.
Ndio.
Wow.
Kwa hiyo naongea with authority.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Naongea kwa power. Kwa lugha mjini najidai kwenye hili kwa sababu najiachia, nina majeuli yangu kwenye hii dhana hii kinachokiongea.
Ndio, unajiachia. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo Brothers tulipata uhalali wa kuanzisha na kutoa huduma hii, na mpaka tunapoongea hivi leo tumeweza kuwasaidia Watanzania wengi sana. Wengi wako mavyuoni, wengi wamaliza vyuo, wako kwenye shughuli za kinchi, ni wafanyakazi wa serikali, ni wafanyakazi wa watu binafsi, wanaendesha maisha yao, na chanzo cha elimu waliokuwa nayo ni Brothers Academy. Brothers Academy.
Academy.
Kwa pale tunajishughulisha na watu ambao walishia darasa la 7 kabisa, sasa wanataka kuingia sekondari, hawezi kukaa miaka 6. Kwa tunatoa elimu kwa muda mfupi, kwa maana ya wanasoma mwaka mmoja, wanafanya mtihani wa qualifying test unaitwa QT.
Ndio.
Akiufaulu mwaka unaofuata anasoma form 3 na form 4, Anafanya mtihani wa kidato cha nne kama mtahiniwa wa kujitegemea, inaitwa private candidate.
Ndio.
Kwa miaka 2 anasoma form 1 mpaka form 4 ndani ya miaka 2. Akifaulu anafanya masomo form 5 na form 6 ndani ya mwaka mwingine, kwa maana mwaka wa tatu.
Ndio.
Anafanya mtihani, akifaulu university na mgoja pale pale. Sasa mtu ana uwezo wa kusoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, badala ya kutumia miaka 6 anatumia miaka mingapi?
Ndio. Mitatu peke yake.
Miaka 3 na anaingia university. Sasa swali limekuwa likizuka kwamba inawezekanaje mtu asome miaka 3 afa aingie chuo kikuu? Kwani mitaala gani inatumika? Serikali kwani ni kigeugeu kiasi gani kwamba wengine wafanye miaka 6, wengine wafanye miaka 3?
Ndio.
Hii ni sawasawa na safari, mtu anatoka hapa Dar es Salaam anaenda Arusha kwa kutumia ndege, atawahi kufika.
Ndio.
Mwingine atatumia basi, atawahi kufika fulani, lakini si sawa na mtu wa ndege.
Ndio.
Mwingine atatumia lori, mwingine atatumia hata mguu. Zamani tulisafiri miendo mirefu wakakaa miezi na miezi.
Ndio.
Kwa hiyo safari ni moja, ila modi ya safari, namna wa vyombo gani vimetumika kusafiri ndivyo viko tofauti. Sasa vyombo vile vina determine mwendo na ufike kwa siku ngapi, kwa masaa kadhaa au kwa dakika ngapi. Kwa Brothers Academy ni njia, kama ingekuwa ni usafiri tungesema ni mwendo au mtu ameopt kutumia ndege pale, si ndio? Kwa sababu anawahi kufika tena salama salimini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwetu hatukai miaka 6, tunakaa miaka 3 tu, mtu anafikia ndoto zake.
Ndio.
Mfano tunapoongea hivi leo tuna kama wiki moja nadhani kama sikosei, matokeo ya kidato cha sita yametoka. Vijana waliofanya mtihani mwezi wa 5 2022 walianza 21 mwezi wa 7, wakafanya mtihani 22 mwezi wa 5, almost miezi 10, hata mwaka mmoja hujatosha.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundisha kidato cha 5 na cha 6 ndani ya mwaka mmoja, na vijana walioanza mwaka jana mwezi wa 7 wamefanya mtihani mwezi juzi mwezi wa 5, na matokeo yametoka juzi hapa, na vijana wamefaulu kwa ufaulu mkubwa wa division 1 kwa division 2.
Kwa tunavyoongea hapa sasa hivi wanatimiza ndoto zao za kufika chuo kikuu.
Wametimiza, na juzi tuliwafanyia ibada kwa maana kumshukuru Mungu, lakini pia kuwakabidhi kwamba huku waendako waende salama na Bwana aendelee kuwa pamoja na wao.
Wow. Waende salama wakatimize ndoto zao. Oh, jamani.
Yes. Kwa hiyo ni habari njema kwa wanaotusikiliza, na hivi tunaongelea sasa habari za usajili tena. Sijui unanielewa. Tunasema naye kula ndio anayepaswa kuendelea kula, au sio?
Ndio, ndio.
Kwamba sisi vijana tumefaulu, tunawaambia na wengine sasa kwamba kama kuna watu waliofaulu wanangoja nini? Sisi hatutaki mtu afanye majaribio ya maisha yake. Unajua kuna mtu kwa nini afanye kamari?
Unafanya betting.
Yaani kwa nini useme ngoja nikasome niende mara popote? Yaani hupasi kusoma kwenda popote. Lazima utafute mahali ambapo kuna watu wamesoma na wamefaulu.
Ndio.
Usiende kuwa sample.
Ndio.
Usiende kuwa kwamba wewe ndo uje wewe mfano wa wengine. No, angalia nani alifanya na amefanikiwa, nenda huko huko. Kidato cha sita, wale ambao wanajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha sita 2023.
Ndio.
Usajili umeanza na baraza la mitihani imefungua dirisha la usajili imeanza tarehe 1 mwezi wa 7.
Ndio.
Mwisho wa usajili ni tarehe 30 mwezi wa 9.
Wa 9.
Kwa hiyo tuna miezi mitatu. Tuna mwezi wa 7, tuna mwezi wa 8 na tuna mwezi wa 9.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kufanya mtihani mwakani 2023, usajili umeanza na awai kabla ya dirisha kufungwa tarehe 30 mwezi wa 9.
Ndio.
Ni nani mwenye sifa za kusajili?
Ehe, tutajie mwenye sifa za kusajiliwa, alafu mimi nitawapa nambari za simu.
Naam. Naam.
Tutaenda break fupi, tukirudi atakuja kusikia wanafunzi wanaosoma pale na waliosoma pale ambao wamefaulu.
Ya, asante sana. Ya, sifa za mtu ambaye anapaswa kujisajili kwa ajili ya kufanya mtihani wa kidato cha sita.
Ndio.
Lazima awe anazo credit 3 za kidato cha 4 na kuendelea. Yaani kama mtu ana credit 3 na kuendelea za kidato cha 4, huyo ana sifa za kujisajili kwa ajili ya kufanya mtihani wa kidato cha sita kwa mwaka mmoja, inawezekana. Kwa hiyo credit gani zinahitajika?
Ndio.
Credit hizo zisiwe za dini, zisiwe za masomo ya dini, zisiwe za Bible wala za Islamic knowledge. Ziwe ni za masomo ya kawaida ambazo sio masomo ya dini. Akiwa na credit 3 na kuendelea, credit kwa maana ya A au B au C au mchanganyiko wa A B C au C C B au A A B C whatever, ziwe credit 3.
3.
Huku zamani kulikuwepo dhana ya siwezi kusoma kidato cha 5 na cha 6 kwa sababu kombi zangu hazija balance. Brothers Academy hatutaji ubalance kombi. Njoo na credit 3, masuala kubalance utuachie sisi.
Yaani hata kama umefanya physics, Ukafaulu Kiswahili, ukafaulu na commerce, twende kazi.
Tutakubalansia sisi wenyewe. Na commerce. Njoo Brothers Academy utasajiliwa na utafanya mtihani na utaingia chuo kikuu.
Safi sana.
Sasa hii dhana ya credit hazija balance si swala lake.
Wow.
Hebu aliache kwetu sisi tumbalansie na maisha songe mbele.
Wawaachie Brothers Academy. Sawa sawa. Oh.
Hicho ndicho tunachokifanya na utaratibu umekwisha kuanza. Namba moja. Namba mbili ni mtu amemaliza kidato cha sita, amefanya mtihani, principles zake hazijatosha, kwa maana kwamba amefeli kidato cha sita. Huyo tunampokea na anajisajili tayari kufanya mtihani wa kidato cha sita kama resitters.
Ndio.
Kwa hiyo tuna form 6 resitters na tuna 5 na 6 ndani ya mwaka moja, na wote wako kwenye darasa moja, na ndani ya mwaka mmoja wao watu wanafanya mtihani na wanafaulu, wanaingia zao vyuo vikuu. Vyuo vikuu wengine wana hofu nyingine, nikisoma Brothers Academy, nikirisiti, nikisoma 5 na 6 hivi nitapata mkopo, hivi nitapata chuo cha serikali, hivi itakuwaje? Ushuhuda ni mkubwa, wanaonisikiliza ni mashuhuda, na hata wenye mamlaka wanajua hili kwamba masuala ya mkopo hawaangalii wewe umesoma Brothers Academy, umesoma shule za kurisiti, umesoma 5 na 6 mwaka moja. Wanachoangalia, je, kwanza una ufaulu unaotoshea kwa mujibu wa mamlaka husika, na je, hizi fomu za waomba mkopo una sifa?
Ndio.
Maana wana vigezo vyao.
Ndio, ndio, ndio.
Background yako ya maisha yako. Tena hawa wanao risiti na wanasoma 5 na 6 wana sifa zaidi, kwa sababu wengi wao ni wenye maisha ya kawaida kabisa, maisha ya kwetu ya Kitanzania. Kwa hiyo sifa zile za kimikopo wanazo na kupitiliza, na tunao vijana ambao wamesoma Brothers Academy wengi mno wamepata mikopo na wako vyuo vya serikali, wako UD, wako UDOM, wako vyuo vyote vya private na vyuo vya serikali, na wanaendelea kuenjoy maisha ya vyuo na bumu wanakula bata vijana.
Kama kawa, kama dawa. No.
Ni
Division 1. Oh my God, one ni one tu.
Wow. Ngoja kwanza mimi nataka nimuulize.
Eh,
Ulirudia?
hapana.
Ilikuwaje?
Yaani mimi nimesoma elimu ya miaka 6 kwa miaka 3, yaani kwamba QT, PC kaingia advance.
Hii ndo alikuwa anaisema mkurugenzi hapa.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja. QT si ni wale ambao, yani QT si ni wale naniliu? Wale nani wale elimu inaitwaje ile elimu ya nini ile?
Kiti elimu kwa walioikosa.
Si ndio?
Ndio.
Ambapo wewe ulimaliza darasa la 7.
Yaani mimi nimemaliza darasa la saba siku ilikuwa ni 2011 ndo nimemaliza.
Mwaka gani? 2011. Ukaanza QT mwaka gani?
Ndio. Nimeanza QT mwaka 2019.
Kutoka 11 QT kafanya 2019.
Yaani mimi nimeangalia ile,
Ndio.
Okay.
yani kwa sababu hapo ina maana ni takriban miaka 8.
Yeah, ehe.
Kaenda alikoenda, kaenda kwa mjomba kule Newala, kaenda kwa bibi kule Nanjilinji, akaenda kwa shangazi yake kule Mbamba Bay.
Kazunguka. Nani alikufahamisha juu ya Brothers Academy?
Yaani kiukweli juu ya Brothers Academy nilikuwa natafuta shule ya kwenda kusoma, lakini baada ya kufuatilia shule za serikali za private wakawa wananikataa, wananiambia kwamba umri wako umeenda, huwezi kuendelea na masomo kwa shule ya kawaida.
Okay.
Basi katika kuzunguka nikaenda shule moja inaitwa shule fulani hivi.
Usitaje.
Kufika pale wakaniambia kwa wewe umri wako umepita, hatuwezi kukupokea, lakini tunakushauri nenda sehemu moja inaitwa Brothers Academy. Wakanielekeza. Basi mimi nikapanda nikaenda mpaka pale. Kufika pale kweli wakanipokea vizuri, wakanielewesha. Mimi lengo langu ilikuwa ni kusoma miaka 4 kwa sababu niliona kama sitoweza kufanyaje kusoma miaka 2,
Kwa hiyo miaka
Ukaona mambo
sitoweza.
miwili.
mengi.
Sasa wakawa wananielewesha pale, nikawa na kama nakata tamaa.
Ukaona kama vile wakuletea ubabaifu.
Lakini mwisho wa siku nikasema ngoja niingie tu nisome bwana, hata kama nikifeli mwaka huu kwa sababu lengo langu ni kusoma miaka 4, kwa sababu lengo la kwenda advance nilikuwa sina.
Yaani wewe ulitaka kusoma form 1 mpaka kidato cha
Yeah. Mpaka form 4
Mpaka form 4
4.
umalize. Sasa unataka kwenda kufanya kazi gani, shogani?
basi.
Subiri kwanza tupate story.
Ili niende chuo tu.
Chuo cha ufundi chochote,
Ah, okay, sawa sawa.
Lakini kufika pale wakaniambia unaweza ukasoma miaka 2 ukafaulu vizuri.
Ukasema kichwa changu ninapokijua mie.
Nikasema bwana, kwa mimi sidhani. Lakini nikasema ngoja nijaribu kama nitafanyaje nitaweza. Nikalipia pale nikaanza masomo. Ila mimi nilijiona kama mimi ni mkubwa kwa kipindi sijaingia darasani. Ila nilipoingia darasani nikakuta nyomi ya watu afu wakubwa, nikasema kumbe bado tu
Mimi
Wakuambia
nitasoma.
mdogo.
shikamoo. Wow.
Basi ndo nikaendelea na masomo yangu kama hivyo.
Mpaka umemaliza kidato chako cha sita, kwa hiyo unatarajia kwenda chuo sasa hivi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wow, hivi
Wow.
Pende kumshukuru Mungu kwa sababu ise nilipotoka ni mbali sana.
Kwa maana ipi kwa kifupi?
Yes.
Nilimaliza form 4 nikiwa mwaka 2012 nikiwa na ufaulu mbaya sana sana. Yani mpaka division 4 ya mbali huko.
Division 4. Good. Okay.
Yani kabisa tamani, nikakata tamaa kabisa ya kusoma. Yani sielewi chochote, kaa nyumbani tu, kafika hatua nikaolewa, hivyo nikanaishi kwenye ndoa, lakini ikafika mwaka 2019 nikawa ninasikiliza tu redio, bahati nzuri au mbaya nikasikia matangazo ya Brothers Academy.
Hiyo sasa bahati nzuri.
Ehe. Sasa nilivyosikia yale nikaa nasikiza kwa makini, mdada anatoa ushuhuda pale, anasema kuhusu kusoma hivi na hivi, amefaulu.
Oh my God.
Nikasema huyu kafaulu itakuwa kichwa chake kizuri. Sasa mimi nikisema niende, mimi nitafaulu kweli, kichwa changu sikielewi hiki.
Wakati huo miaka mingapi ishapita huko nyumbani?
Miaka mingi maana
Kwa sababu kamaliza 2012 mpaka 2019. Takriban miaka 7, takriban miaka 7 hapo.
Bwana.
Basi nikasema ngoja tu nisikilize. Nikaisikiliza yale matangazo yule dada anazungumza. Baadaye nikasema okay, ngoja na mimi nifanye maamuzi kwa sababu kitu kusoma ni kitu kizuri sana.
Na wakati huo tayari ushaolewa hapo.
Nimeolewa, yes.
Na una watoto?
Upo ndani ya ndoa.
Nina watoto wawili, nipo ndani ya ndoa. Ya, kwa nikaamua sasa kufanya maamuzi ya kusoma.
Ukawatafuta. Kwa hiyo ulifanyaje?
Nikawatafuta Brothers Academy.
Uli receipt form 4?
Nilirisiti form 4.
Na baada ya kureceipt ukapata ngapi?
Baada ya kurisiti nikapata vizuri, yani credit zangu nzuri sana, mabi akiwemo, masi akiwemo,
Hatari,
Ya
ya
yakakuwezesha kwenda 5 na
kutosha.
kutosha.
6.
Yani sikuweza kuamini kama yani nina cheti kile kizuri.
Okay, kwa hiyo 5 na 6 ukasoma kwa miaka mingapi?
Nikasoma hapo hapo Brothers Academy kwa mwaka mmoja
Ambapo sasa hivi una division ngapi tunapozungumza matokeo
Wow.
na division 2 hapa nilipo.
yashatoka? Oh, jamani.
Alafu
Hapana, mimi ndo niko form 4 na receipt.
Wewe una receipt form
wow.
Nafanya mtihani mwaka huu
4. Unafanya mtihani mwaka huu.
Mara ya kwanza ulifanya mwaka gani?
2013 nimemaliza shule.
Wow.
Mimi nilikuwa nafanya kazi na Zainab. Baadaye nikaa ananiambia niko nataka niende shule. Ah, unaendaga shule wapi? Hajaniambia. Mwisho wa siku nikamwambia Zainab, unaendaga shule wapi? Baadaye akaniambia kuna sehemu nasoma Brothers. Twende twende. Ah, nikasema mimi muda wote sijasoma, nianze shule tena sasa hivi.
Ndio,
Ila pamoja na hayo nilikuwa na wazo la kwenda shule. Sema muda ulikuwa unanibana sana. Nasema nikija kutulia nikistable tu naanza shule.
Ndasoma.
Sasa Zainab akaniambia nasoma, mimi nasoma, twende bwana. Nikamwambia basi nitakwenda. Umekaa mwaka mmoja sijaenda, ukapita.
Ukapita.
Baadaye ananiambia wewe twende twende tena, akaniambia nakulipia na ada mwezi mmoja.
We, jeuri ya Simba jike za Tembea.
Aisee, iwe kiboko.
Akaniambia nakulipia ada kweli. Nani mshahara ulivyotoka Zainab alinilipia pesa. Akaniambia nishakulipia, twende shule.
Wow.
Akaniletea receipt, akaniletea receipt, nikamwambia basi
Jamani.
Jamani.
nakwenda. Umeona? Basi nilivyokwenda, mwenyewe nafika pale nawaza, mimi mbona kama mkubwa, afu nikiangalia nafanya kazi nje, yani nafanya kazi ya kuajiriwa, hapo nafanya kazi binafsi. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta sasa nafanyeje?
Muda nitaupata wapi?
Alafu na vitu vingi nafanya sanaa na vitu vingi ambavyo navifanya. Nikasema nafanya nini sasa, muda hautoshi. Basi nilivyoanza kwenda baadaye nikazoea. Nikasema bafu kuna mama watu wazima, wengine walimu wanafanya kazi wakitoka kazini wanaingia darasani. Nikasema kwa nini mimi nisiweze?
Sasa.
Ndio.
Basi nikasema ngoja niendelee kufanya. Yaani hapa ninapozungumza nimeajiriwa, nafanya kazi kwenye taasisi ya mtu. Ni na taasisi yangu mimi na Zainab pia tumefungua ya hey, na
Wow. Hongereni sana.
Asante
pamoja na taasisi yetu, alafu pia mimi ni mwenyekiti wa SMAUJATA. Kama nasikia SMAUJATA, SMAUJATA wilaya ya Ubungo.
Wow.
Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo navifanya.
Kwa hebu tudokezeni tena wewe unayesoma.
Kwa sababu wao tayari.
Tuambie ukweli, walimu wakoje? Tuambie ukweli.
Kiukweli walimu waliopo, yani kama kuna mtu ambaye muda wake haumtoshi kama mimi, alafu masuala ya kuandika notes nyingi, kuna system moja ambayo naipenda sana. Walimu wanakuja wanafundisha darasani kama summary, and then anakuambia notes kachukueni stationery. Ina maana zinakuwa tayari zishaandaliwa kila kitu, ushindwe kusoma wewe tu.
Sawa.
Usema kwamba niingie darasani nimechelewa au nimeshindwa kwenda jana shule afu leo nikirudi nikienda shule nakutana na notes nyingi nashindwa kuandika, muda haunitoshi sijui nini.
Ndio.
Hapana, ukienda wewe mtafute mwalimu akuelekeze, akishakuelekeza kachukue notes zako, soma. Yaani hiyo ndo ambayo nimeiona, yani katika shule nimeiona hapo
sana
The best.
tu. Yani the best ya yani
sana, wapo vizuri,
My God.
haikupotezei muda kusema eti nianze kuandika tena, nimeweza kuandika nianze kujisomea, inachukua muda, muda
wapo vizuri sana.
Kabisa
Yani umetisha Betha. Kwa hiyo Zainab, unatarajia chuo kikuu wapi?
Aise, mimi na vyuo kama viwili hapa, natarajia kwenda Zanzibar University au UDOM.
Hivi hivi yani. Mama uliyetelekeza
Yani hata siamini kabisa.
Baby, na wewe chuo kikuu wapi darling?
Kwa kweli mimi na chaguo mbili. Napenda chuo kikuu Mzumbe au
Morogoro hiyo.
Yaani jamani, hebu angalia. Yusta, wape namba za simu wafanye booking.